Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na mkali wa asisti Ibrahim Ajib amekiangalia kikosi chake cha Simba Sports Club kilichoko kambini huko nchini Afrika Kusini na kisha katikisa tu kichwa akasema, kwa chama hili tunakosaje ubingwa? Mkali huyo wa asisti amejiunga na wekundu hao wa Msimbazi Simba Sports Club kwa mkataba wa miaka miwili kwenye dirisha hili kubwa la usajili akitokea Dar es Salaam Young Africans, ambako Dar es Salaam Young Africans wenyewe wako huko mkoani Morogoro wakiwa wamejikita na kambi yao wakijiandaa na michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara na ile ya klabu bingwa barani Afrika. Simba kwa sasa wao wenyewe wako huko nchini Afrika Kusini ambapo walikwenda huko Jumatatu iliyopita na imekuwa ikifanya mazoezi yake huko katika mji wa Rustenburg chini ya kocha Mbelgiji Patrick Aussems wakijiandaa na michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara na klabu bingwa barani Afrika, bila kusahau ule mchezo wao wa Simba Day hapo tarehe 8 mwezi wa 8 2019. Simba imefanya usajili wa kuongeza nyota kadhaa wapya wakiwemo Gadiel Michael kutoka Dar es Salaam Young Africans, Francis Kahata kutoka Gor Mahia ya Kenya, Deo Kanda kutoka Congo katika timu ya TP Mazembe wa Brazili, Tyrone Santos da Silva, Gerson Fraga Vieira na Wilker Henrique da Silva, vile vile wakiwa wamemsainisha Msudani mwenye miraba minne Sharafu Eldin Shiboub, Beno Kakolanya, Kennedy Juma, huku pia ikiwaongezea mikataba nyota wake wa zamani kama vile Meddie Kagere, Clatous Chota Chama, John Raphael Bocco, Shomari Salum Kapombe, CG Pascal Wawa, Aishi Manula na wengineo. Hivi sasa Ibrahim Ajib amesema kuwa kikosi chake kizuri na kinaundwa na wachezaji wenye vipaji vya hali ya juu, hivyo anaamini msimu ujao watafanya vizuri na hakutakuwa na sababu ya kushindwa kutwaa makombe. Simba iko vizuri kwa aina ya kikosi hicho ambacho kipo, hata ukiangalia wachezaji wake walivyo, kwa hiyo nina imani itafanya vizuri, alisema Ibrahim Ajib ambaye ana kidoti katika uso wake. Ibrahim Ajib ambaye alikuwa nahodha wa Dar es Salaam Young Africans katika msimu uliopita ameongeza kuwa hafahamu kama atapata namba katika kikosi cha kwanza cha wekundu wa Msimbazi. Sijua kama nitapata namba kwenye timu, tuwe tu wavumilivu, lakini pia watu wasubiri kuona nini ambacho nitafanya katika klabu yangu hii, aliongeza mchezaji huyo ambaye aliibukia kuwa na asisti nyingi katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara 2018-2019. Wakati huo huo, inadaiwa kuwa Ibrahim Ajib ameliamsha dude Msimbazi baada ya kugomea kukabidhiwa jezi nambari 23. Namba hiyo 23 ilikuwa inavaliwa na kiungo huyo mtaalamu wa asisti awali akiwa anaichezea Simba Sports Club kabla ya kutimkia Dar es Salaam Young Africans akiwa kama mchezaji huru. Inadaiwa kuwa Ibrahim Ajib aliwaambia mabosi wa timu hiyo ya Simba Sports Club kuwa yeye sasa ni star na jezi anayotaka kuvaa ni namba 10 na sio 23. Mtoa taarifa wetu alisema kuwa mabosi hao wamepanga kumpatia jezi hiyo namba 10 anayoitaka, ambapo hivi sasa haivaliwi na mchezaji yoyote baada aliyekuwa anaitumia namba hiyo Adam Salamba kwenda zake kucheza soka la kulipwa huko Saudi. Je, wewe una maoni gani kutokana na kile ambacho Ibrahim Ajib ameweza kukisema kuwa watachukua makombe msimu huu kutokana na aina ya kikosi walichonacho kuwa ni kizuri zaidi? Basi dondosha comment yako katika comment section ili tuweze kwenda pamoja. Kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe katika channel yetu. Asante sana.
Round the ground, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Okay, no problem. Good tempo, good tempo, good tempo, good tempo, let's go.
Good round it down. Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Good tempo, good tempo, good tempo, good tempo. Let's go. Twende.